Diamond Platnumz na mwenzake anaitwa Zuhura.
Zuchu ni mwenzake au ni msanii mwenzake?
Msanii mwenzake au
Si mwenzake?
Au tumekubaliana kama timu mgahawa kwamba ni mtu na
msanii wake. Ah, msituweke.
Sasa hiyo lawama
mwenzake? Si
Msituweke.
usitujumuisha.
Kwani
swali.
Baba Levo,
ukisema mwenzake manake ni nini?
Ni mwenzake, yani ni mpenzi wake, mchumba wake, mambo ya
Msanii mwenzake.
Ni msanii mwenzake wa karibu.
mizagamuo.
Au mfanyakazi mwenzie.
Msanii?
Sema ile vazi mliliona?
Au mwanamuziki mwenzie.
Bosi wake.
Jamani, vazi mliliona lakini
Yapo mengi.
Ila kwa mimi jamani, unajua mimi napenda kuwa open sana.
kile kivazi cha kulalia mlikiona?
Yes.
Mambo ya kuwa open. Kwa mimi ninavyoona, ni mwenzake.
Ndio.
Sasa uchokuwa unapingana na Seki ni nini?
Hiyo si ni mimi.
Kipi ambacho mwenzake kivipi?
Sasa nilikuwa nataka iwe kauli ya mgahawa.
Ah,
Sasa mmenikataa, acha nife na mimi naona Diamond na Zuchu
wewe tayari una kofia ya uchawa
Ni mtu na mwenzake.
ni mtu na mwenzake.
Seki, sisi tunaogopa kitu kimoja kwa sababu tone moja la mafuta ya taa inaweza kuharibu lita 10 ya maziwa.
Naam. Ndio.
kabisa.
Kwa sisi tunaheshimu
Maziwa.
hata kuharibu maziwa kwa lava.
Mamlaka. Kama kaka yake na Diamond anamata mambo ya kuficha ficha,
Amesema hivyo, sisi nani?
Sasa kama kaka amekaa pembeni, wewe chawa ni nani?
lakini mimi nilichokiona hujajua, kwa sababu moja kati ya ndoto zangu ni kuhakikisha wanakuwa.
Shauri utakwenda na maji.
Mtu na
Wapenzi.
Na nilishuhudia hilo pale uzinduzi wa EP pale
mwenzake.
Alikuwa anapambana.
Slipway. Yaani Baba Levo anafanya
Anawavuta.
Wanamkataa.
yaani anakaa nyuma.
Aliingia na kastari. Unajua aliingia na style moja. Baba Levo aliingia jukwani akaanza. Afu akaanza hivi.
Akawanyanyua
Nikawakusanyisha.
Nataka wagonganishe.
mikono kwanza.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.